Yes bwana, moto unaendelea kuungua na unyama bado unaendelea kutokea. Tunashuhudia vilabu vyetu vikiendelea kutambulisha wachezaji mbalimbali ikiwa ni maandalizi ya kuelekea msimu unaofuata. So mambo ni mengi na muda ni mchache. Mnyama Simba alisema saa 11 atashusha chuma kingine na tayari ameshakishusha. IBRAHEEM JAABAR ambaye ametokea pale Stellenbosch Afrika Kusini, timu ya zamani ya kocha Steve Barker. So kuna namna kwenye ligi yetu sasa hivi tunaanza kuchomoa sana wachezaji kutoka South Africa, makocha kutoka South Africa. Tulimuona kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davids, tumemwona Folz naye pia ametoka South Africa, tukaja kumshuhudia Steve Barker, tumemshuhudia Rushine De Reuck, tumemshuhudia Neo Maema, amekuja Skudu Makudubela, amekuja Boyeli. So unyama fulani vimoko na pia huyo amebaki Dar es Salaam Africans, kocha wa Yanga pia Manqoba Mngqithi na wasaidizi wake wengine. So kuna namna ligi yetu inaanza kutawaliwa pia na wachezaji kutoka South Africa, kama ambavyo kipindi cha nyuma wananchi klabu ya Dar es Salaam Africans walikuwa wanataniwa sana kuwa na wachezaji wengi wa Kikongo, mpaka kuna kipindi watu wakasema Yanga imekuwa kama bendi fulani hivi ya Kongo, lakini sasa hivi tumeona mambo yanaendelea kubadilika na kila mmoja anaendelea kutafuta sehemu ambayo anaona kwa upande wake wachezaji ambao watawachukua basi watakuja kumsaidia kwenye kikosi chake kwa msimu unaofuata. Jengo au vikosi vinaundwa kweli kweli, ukitazama maandalizi, ukitazama wachezaji ambao wanasajiliwa, kweli kuna namna msimu ujao utakuwa wa moto kweli kweli. Sasa takwimu za IBRAHEEM JAABAR imebidi nikaziangalie bana, huyu mchezaji ni kitu gani kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimewafanya Simba waende tena kutafuta kiungo mwingine baada ya kuwa na Kagoma, kuwa pamoja na Nashon, Kelvin Nashon ambaye pia ameweza kuongezeka, ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na unyama wao kwenye dimba la kati. Sio ni kitu gani ambacho kimefanya Simba kuweza kuongeza mtu mwingine? Nikasema ngoja nikaangalie data zake, jamaa na unyama gani? Ukitazama data za mtu lazima kuna picha ambayo unaweza ukaipata na ukajua ni sehemu gani ambayo amekuwa noma sana. Sasa kwenye mashindano yote IBRAHEEM JAABAR amecheza michezo 26 na kuweza kufunga mabao mawili na kutoa assist 4, kiungo wa kati. So ni data nzuri sana kwa upande wake. Sio mtu ambaye amekuwa akifika sana kwenye box la timu pinzani, lakini pia sio mtu ambaye amekuwa akitafuta kushinda sana kwenye michezo ya 26. Kuna namna ameweza kujitahidi kwa namna yake, lakini ukitazama kwenye michezo pekee ya ligi ya Afrika ya Kusini michezo ameweza kucheza michezo 16 akiweza kuanza kwenye michezo 10 akitokea sabu michezo sita na kuweza kutolewa kwenye michezo nane. Yaani hapo kupiga ukichanga kwa takwimu hapo ukiangalia ni kama michezo miwili tu ambayo ameweza kuanza na kumaliza. Michezo mingine yote ni michezo ambayo anaingia kutokea sabu, lakini pia ni michezo mingine ambayo anaanza na kuweza kufanyiwa mabadiliko. So kuna namna fulani vinabidi ujiulize pia hapo ni kwa nini walimu wameweza kumwamini kwenye michezo miwili pekee kuweza kuanza na kumaliza, na michezo hiyo michezo nane akiwa ametolewa na michezo sita akitokea sabu. So kuna swali inabidi ujiulize hapa, amekuwa na unyama muda wote dakika 90 au kuna namna amekuwa akianza na kukata moto katikati mwa mpira ama amekuwa akiingia kwa ajili ya kumalizia dakika ambazo wengine wameweza kuzianzisha. Ukitazama ni kiungo wakati central midfielder. So tunatazama pia pasi ambazo amezipiga. Lazima uwe na unyama. Unakuwaje kiungo alafu hujui kupiga pasi ambazo zimekamilika, kupiga pasi ambazo zinatoa maelekezo au kuweza kuunganisha vizuri daraja kati ya safu ya ulinzi pamoja na washambuliaji au viungo washambuliaji kwenda mbele huko. Sasa ameweza kupiga pasi 296, pasi ambazo zimekamilika ni 212. Ana asilimia kubwa sana ya pasi zake zinaweza kukamilika. So kuna unyama fulani hivi yuko nao mguuni. Key pass ameweza kupiga saba, ameweza kupiga cross tisa, cross moja pekee ndio cross ambayo imeweza kufanikiwa kuweza kufika kwa mlengwa. So hapo inabidi pia pawe na maswali, kwa nini hizi cross nyingine zote ambazo amekuwa akipiga hazifanikiwe? Lakini kwa upande wa tackling, jamaa anakata umeme kweli kweli pale katikati, amepiga tackling 19 kwenye mashindano yote ambayo ameweza kushiriki kwenye jumla ya michezo ile 26 ambayo ameweza kucheza. Kwa upande wa dual ground, mipira ambayo ameweza kuishinda ya chini, ameweza kushinda mipira 59 kati ya mipira 109 ambayo ameweza kuipambania. Kuna unyama fulani hivi jamaa yuko nao, so ngoja tuone atakuja kumpa pressure Kelvin Nashon pamoja na mtu mzima Kagoma na kuweza kuingia kwa asilimia 100 kwenye kikosi cha Simba, ama atakuwa na kitu gani cha kipekee ambacho kitamfanya kocha Steve Barker kuweza kumtumia kwenye mechi mbalimbali za ligi ya soka ya Tanzania Bara, ama watakuwa wanapokezana. Kagoma cheza michezo hii, mimi nitakuja kucheza michezo mingine. Yote hayo tutayajua baada ya kuweza kumuona akikiwasha uwanjani. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba Usiache kuweza kunifollow, kucomment yako hapo, kudondosha comment yako hapo, lakini pia kunifuata pale kupitia mtandao wangu wa YouTube @PMOnlineTV. Dondoka pale, unyama wote wa kimichezo pamoja na burudani utaendelea kupata pale, lakini pia stories mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani pia utaendelea kuipata. Ni follow pia Instagram it's PM Short. Unyama mwingine wote pia unapatikana pande zile pale. You feel me?